Jina langu Shela Yekonia Manyaji. Jina la kazi ambazo huwa nafanya mbali na kuimba mimi ni MC. Jina la kazi ni MC Shela. Lakini kwenye sanaa asilimia kubwa huniita Shela, wengine huniita Madam Shela, wengine wanakosea japo huwa sikatai, wananiita Sheila. Basi hilo ndio jina langu. Ilikuwaje jinsi ambavyo nilianza kuja na wimbo wa hivi? Ukweli kabisa sikuwahi kuwaza kama nitafanya wimbo wa namna hii, ila siku ilitokea tu, nilikuwa safari, nikapigiwa simu na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, akaniomba nimtengenezee wimbo wa namna hii kwa sababu anaupenda sana, na kuna siku niliwahi kumuona kwenye status yake amejiposti akiwa kwenye gari yake anauimba yeye mwenyewe. Sasa kwa sababu ilikuwa ni ghafla na mimi nikaona mheshimiwa nisimwangushe, nikaona ni vema nikitoka safari, yani ndio nilikuwa narudi Dodoma, nikamwambia mheshimiwa moja kwa moja mimi nitanyooka studio, hata kama ni ghafla nitaenda kufanya hivyo hivyo. Kwa hivyo usiku ule ule niliingia studio na nikaenda, nashukuru producer naye akawa yuko tayari kwa kuwa nilikuwa nishamwambia kwa njia ya simu. Tumefika pale tukaanza kutengeneza wimbo, beat ikaanza, nikaeka sauti. Ndicho hichi ambacho kimetokea kwa wakati huu. Hakika nilipopokea ile simu ya Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde nilishtuka sana sana. Furaha yake ikawa yani ya kupitiliza. Nikatamani hata yule jirani niliyeketi naye kwenye siti ile ya basi ajue nini kimenipata. Kupokea simu nzito kama hii na sikutegemea. Wasanii tuko wengi Dodoma, tena wapo wenye uwezo mkubwa kuliko mimi. Kwa nini mimi? Ukweli nilifurahi. Huu wimbo unaimbwa na watu wa Gogo na watu wengi wanaimba kwa namna zao vile wanavyojua wao. Kwa sababu hii kwa kifupi ni wimbo wa Kigogo na tunauimba kwa maana ya kwamba huyu mtoto tumechimba, tumechimba, tumechimba kama jiwe la thamani. Na ndio maana ya ile tukisema ayu mwana chahimba lelo chahimba kotia solo, ni kwamba huyu mtoto tumechimba, jamani, tumechimba kama jiwe la thamani. Ladha yenyewe ilikaa hivi: ayu mwana chahimba lelo chahimba lelo, ayu mwana chahimba kotia solo, acha mwana Mavunde chahimba lelo nye chahimba muno, ayu mwana chahimba kotia solo, ale ale toe luchenze china nayo. Nikasema hapo ilikuwa tunamaanisha kwamba haya haya, piga kigelegele, tunaye tunaye. Sasa nikafuata pale Anthony ayuno chipegwa cha Mulungu yochiletela malenga nezi barabara nezi shule ayu Anthony. Yani nilimaanisha Anthony huyu zawadi kutoka kwa Mungu, atatuletea maji, atatuletea barabara, atatuletea shule. Anthony huyu. Baadaye nikasema Anthony yani mwana yena chiuliko yena wendo pale. Nilimaanisha kwamba kijana ni msikivu, ana upendo na wengi, hana ubaguzi. Hivyo baadaye nikaja nikasema mwana ana mpolo muno, yani kijana mbona mpole mno, yani ni mzuri kuliko. Kwa hivyo hiyo imejaribu kubeba sehemu ndogo ya jinsi alivyo Mheshimiwa Anthony Mavunde, lakini yeye yuko zaidi ya hivi nilivyoviimba. Ni vile tu muda hautoshi na wimbo unatakiwa uwe mfupi walau upate kuwa na ladha, ila kwa uchache Mheshimiwa Anthony ni zaidi ya hiki ambacho nikiimba. Hapo tulisema alumuze chivine nayo ni kwamba sasa njoeni tucheze naye, tucheze sana kwa sababu huyu mtoto tumechimba kama jiwe la thamani. Mwana wa Peter, mwana wa Mavunde, mwana wa Veis. Nilimaanisha mtoto wa mzee Peter Mavunde, mtoto wa mama Veis. Veis ni mama yake. Mwana wa Peter, mwana wa Mavunde, mwana wa Veisi, Wenyewe wanaitikia chahimba kotea solo hivyo. China nayo, china nayo, ayo mwana wa Peter Mavunde china nayo. Yani tunaye, tunaye mtoto wa Peter Mavunde tunaye, mtoe Luchenze, ina maana pigeni vigelegele tunaye. Sasa pale nikafanya tu kidogo kuwakilisha hivyo vingi ambavyo amevifanya mheshimiwa. Tunaona ameweka masoko, amefanya mambo mengi kuhusiana na kwenye mitaa mbalimbali, mamalishe wamepata namna, sijui mabodaboda wamepata namna, mikopo kwa wanawake, lakini pia kwa vijana. Haya tunavyoona anaongelea hata huko kwenye kampeni zake, anasema akipata ridhaa ataweka klabu za wazee. Hizo nazo tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu akimpa hiyo nafasi atawakumbuka na wale wazee ambao wanakufa kabla wakati wao kwa kukosa vitu vya kuwa keep busy. Kwa hiyo hivyo vyote tunaviona mheshimiwa anavifanya na tunampongeza sana, na vingine vingi ambavyo sijaweza kuvitamka. Neno langu ni hili hapa, wananchi wenzangu wa jimbo la Mtumba, tusifanye kosa ifikapo Oktoba 29. Kama unacho kichinjio chako, wenyewe tunasema kichinjio, ile ni kwenda kutiki. Yaani ni vema tukatiki, tunaenda kuweka tiki tatu. Tiki ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tiki ya pili kwa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, tiki ya tatu kwa madiwani wetu kwa kila kata. Watu wa Mtumba tusifanye kosa.